Tunafahamu kwa sasa hivi msanii Rayvanny tayari ameingia kule nchini Kenya na kupitia media za huko ameweza kukutana nao akajaribu kubana kuulizwa maswali mawili matatu. Tunafahamu kwa sasa hivi Rayvanny pamoja na Harmonize amekuwa akijibishana fulani hivi mambo mengi sana hivi ambayo yanaibuka kati yao. Ushanaelewa eh?
Yeah.
Sasa kupitia huko Kenya Rayvanny ameweka wazi hana tatizo na Harmonize na kaka yake, na ni kaka yake na familia pia, hana tatizo na mtu yeyote. Amesema anafanya mziki wake katika njia nzuri na hana ugomvi na mtu. Bosi huyo wa Next Level Music ameeleza hayo alipotua nchini Kenya alfajili ya leo, ambapo alizungumza na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya nchini humo. Hata hivyo, Rayvanny amegoma kuzungumzia tetesi za kutoka na mwimbaji Feza Kessy ambaye majuzi kati walionekana wakiwa pamoja.
Yeah.
Ile ilikuwa ni kapo pia eh?
Yeah.
Nyoka.
Of course unajua ilikuwa sio couple, lakini kwa design ambavyo watu wamefikiria, unajua Harmonize na Rayvanny sasa hivi amekuwa ni watu ambao wako take headline kinoma, unajua eh. Kama tunakumbuka ilikuwa ni Jumamosi fulani hivi kabla ya show ya kufanya pia Rayvanny kule Moshi pote huko huko.
Moshi huko.
Nani Hamo alipanda stejini naye akasema sijui hawaniwezi, akaimba pale freestyle, kwa hiyo ikawa hivyo.
Kujigamba kwingi.
Umeona eh? Lakini sasa tuja kushangaa tena kesho yake Vanny akaja kuimba, sijui kubeba mavyuma, sijui kufanya nini, lakini pia na kuweka bango sijui yupo single again na vitu kama hivyo. Lakini pia tukakuja kucheki Harmonize ya kufanya chochote akasema ni freestyle ya kiutani. So na leo tunaona Rayvanny pia akasema pia ni familia yake. So mimi nafikiri kwanza ya Feza Kessy ilikuwa ni couple, lakini labda tu wenyewe watu walivyofikiria. Unajua Feza Kessy
Sio kapo kabisa ile kwenda wameshikana nini Mlimani City pale
sema ni watu, unajua sometime mashabiki tunapenda kuweka vitu vinakuwa vikubwa sana, lakini ya, unajua lakini ilikuwa ni kitu ambacho kwani watu kushikana mikono shilingi ngapi?
Kabisa. Lakini Feza ni mrembo lakini.
Ya, ni mrembo, lakini angesema kwamba ni couple, mbona leo tungeona ingekuwa ni couple muda wote wapo. Kwa hiyo inawezekana ni couple hiyo siku moja tu. Yaani siku, yani ya, sasa ngoja, just imagine, just imagine.
Bana, inshallah sana mwanangu.
Wewe hapo labda leo tumeingia labda kwenye party. Leo umeingia tu na mtu tu labda mmekutana ukamshika mkono, ile couple afu muonekana siku ile ile. Ingekuwa ungejisikiaje afu sio couple yako?
Of course bwana, sio sawa wakati mwingine.
Yes. So ni watu tu ambao wamechukulia issue kwa hiyo, lakini labda inaweza ikawa, lakini bado hawajatusanua.
Tuone au vipi?
Labda ipo, tusubiri.
Anakubali bana, inshallah sana mwanangu. Pia Rayvanny pia ameongezea na kusema kwamba ujio wake huko nchini Kenya sio kwamba ameenda kwa ajili ya kazi tu, ameenda kukutana na mtu fulani hivi, ni matembezi hapa na pale. Tunafahamu sasa hivi Kenya na Tanzania we are family bwana. Yaani ni kama tu mtu anatoka Gongo la Mboto anasogea zake Kariakoo pale nini fashion, anachukua vitu vyake baadaye anarudi.
Yeah.
Usafiri siku hizi umekuwa ni mwepesi sana, au sio? Mimi nataka nikusikilizishe kila ambacho Rayvanny mtu mzima amezungumza na baadhi ya media hapo nchini Kenya.
Yeah.
Of course, inshallah sana kwa Plug TV, ana washikaji ambao wametusogezea hili hivi nani video hapa. Hebu sikiliza afu niambie unalipi leo katika la kuzungumza kwenye hili hapa.
Amazing sana. Alafu kwenye mitandao kama kumewaka kidogo, mambo imechemka upande wa 255 Tanzania.
Yeah, but what?
Tumeona mnajibizana jibizana kidogo na Harmonize.
No, bro.
Ah, sema sema.
I love you, I love you. Yeah, bro. My brother, man. He's my brother, we family.
Uh-huh.
Sina vita na mtu hata mtu. Anafanya music yangu katika in a very positive way.
Uh-huh. Uh-huh.
Sina ugomvi na mtu yote. Yeah.
Hivi ni kweli ushawahi kutoka na Feza Kessy ambaye inasemekana pia unataka
Nah, bro, I don't want to talk about.
Ngoja tukatie hapa. Shukrani sana bro, mtupate time kidogo basi.
Sitaki kuongeza Unachotakiwa kujua ni kwamba mimi ni I'm so nice and I like everybody na ukiniletea vita nakuletea vita, ukiwa na heshima nakupa heshima.
Uh-huh. Yeah.
That's me, Chui.
Tunaenda vile unavyotaka.
Vanny Boy.
Leta dharau, Chui anakuparua, so that's me.
Bana, achio nakwambia ukileta dharau na mimi pia nakuletea. Ukifanya hichi na mimi nakufanyia. So make sure bana heshima inakuwa inachukua mkondo wake. Ni mtu mzima Rayvanny akiwa kule nchini Kenya ameweza kufunguka mawili matatu na baadhi ya media za huko 254. Ila ngoma za kuviga Galaxy 96, drop comment yako hapo chini uniambie unazungumzaje hii kitu nzima ya mtu Mnyamwezi kabisa. Rayvanny kutokea pale Next Level Music, au sio? Mimi nasema tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.